Tambua kwanza ujinga wako, then kubali ujinga wako. Utakapokubali, kwa nini? Kwa sababu kukubali kosa ni eneo la kujifunza. Kwa mwenye hekima anakubali ujinga wake. Makosa ni kama mbolea kwenye ardhi, inarutubisha ardhi, inaifanya ardhi iweze kuleta mazao yaliyo katika ubora ambao unahitajika. Makosa ni kama mbolea kwangu kwa sababu yenyewe yananipa kujifunza. Asiyekosea hana cha kujifunza. Mwenye kukosea ana vingi vya kujifunza katika makosa. Makosa ni sehemu ya maisha kwa sababu ni darasa lenye kutufundisha kusimama imara, kukaa imara zaidi. Leo